Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia afya njema na uhai kuweza kukutana na nyewe waandishi wa habari ili tuweze kuzungumza machache ili Watanzania kwa ujumla waelewe msimamo wa Kamati ya Maridhiano na Amani ni nini kuhusiana na jambo lililotokea majuzi, kuuawa kwa Bwana Ali Mohamed. Nasema kwamba kwa kweli sisi jumuiya tunailani vikali sana jambo lililotokea, lakini tunaungana na Mheshimiwa Rais baada ya yeye kusema kwamba tume iundwe ili uchunguzi wa kina ufanyike na waliohusika wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili hatua kali zichukuliwe. Sisi kama wapenda amani hatutakubali kuona vitukio kama hivi vikiwa vinatokea. Mimi kwa wengine ambayo labda hawanijui, licha ya kuwa mfanyabiashara lakini mwenyekiti ya wadhamini wa kamati ya maridhiano na amani. Tunaelewa tunaelekea kwenye uchaguzi, na kwenye uchaguzi kuna kuwaga na mambo mengine mengi sana ambayo yanajaribu kuleta kuchafua mazingira ili ionekane kwamba Mheshimiwa Rais ameshindwa kuperform. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana nchi hii na anaendelea vizuri, lakini watu wengine wanataka kujaribu kumchafulia. Sasa inawezekana kwamba ni watu wengine ambayo hawako kwenye chama ya CCM wanajaribu kuchafua, wengine wanaweza kawa ndani ya CCM ambayo wanataka kujaribu kuchafua. Kwa hiyo tume itakuwa ina kazi pana sana, isiwe inaangalia kitu kwa udogo. Lazima waangalie kwa upana sana na tujue kwamba hii uchafu inafanywa na nani. Kitu moja nataka ieleweke wazi kwamba sio polisi peke yao wanayobeba silaha, hata majambazi wanabeba silaha. Sasa unapomwona kwamba mtu kaingia na silaha kwenye basi, basi unasema ni polisi tu. Sio lazima ni polisi. Labda wakasema, na nimesikia kwamba wamesema kulikuwa na magari ambayo ni za polisi. Sijawahi kuona mjini hapa magari za makachero zimeandikwa polisi. Hata namba zao zinakuwa sio namba za kawaida, wanaandika namba tu, gari za Ulaya za wapi. Kwa hiyo tusiwe tunarukia tu kwa kusema kwamba polisi ndio wamehusika. Nasema mtu yote anaweza kawa amehusika kwa ajili ya mambo mawili muhimu: moja, kumchafulia mama, na ya pili kuangalia namna ya kuleta taharuki kwenye uchaguzi. Na ni wazi kwamba uhalifu mara nyingi huwa inafanywa wakati wa giza au wakati wa mahala ambapo hakuna watu. Sasa inashangaza kuona uhalifu unafanywa mchana saa 12 jioni wakati bado jua halijazama. Unaona? Kwa hiyo na mtu analofanya hivi kuna sababu mbili: au anataka kutuma message fulani, au siku za mwizi ni 40. Anapofanya hivi anaacha shuhuda kwamba imefanyika jambo. Lakini kila Mtanzania anaelewa unapotaka kufanya uhalifu unafanya kwenye giza, ili kama watu waone basi ni wachache sana. Huwezi ukafanya uhalifu mchana ili watu waweze wakaweza kutoa ushahidi. Nitakumbuka kabla ya miaka kama 8-10 hivi, kule Pakistan, mgombea wa urais alikuwa mama anaitwa Benazir Bhutto. Lakini Benazir Bhutto akauawa na mume wake kwa kulipua bomu. Mkitaka mnaweza mkarudi mkatafuta hayo tukio ili mume wake aweze kuchukua urais, na kukufanya hivyo akafanikiwa. Kwa hiyo nasema siasa ni chafu, unaweza akawa ni mtu wako nyumbani tu akafanya ili ajaribu kukuharibia ili wapate mafanikio. Lakini nyinyi waandishi pamoja na tume Muangalie kwa upana, msiwe mnaangalia kwa ufinyu, manake hii ni hatari, lakini anaweza akashtakiwa mtu labda hana makosa. Nasema IGP Wambura, mimi kwa kweli simjui uso kwa uso, namsikia, lakini IGP tangu aje hapa Dar es Salaam, na nyie shahidi, hakuna ujambazi, na karibu Tanzania nzima kulikuwa hakuna ujambazi, nchi imetulia. Kwa hiyo sisi tusiwe tunarukia kwamba bwana yeye apumzike. Ni sawasawa na familia. Kwenye familia yetu ya watu 6, watu 8, mtoto mmoja anaweza kuwa mkorofi, lakini yeye labda jeshi lake mimi sijui, labda ni watu 60,000 au watu 80,000. So huwezi ukakosa wakorofi wawili, watatu, 10, 20, hata 50. Lakini haina maana kwamba kiongozi ndio anahusika na hayo mambo. Kwa hiyo tusiwe tunaruka kwa kumstafisha unasaidia nini? Lakini mtu ambaye yupo kwenye ofisi anajua michochoro na njia za wahalifu. Ukianza kumleta mtu mgeni, anaanza sasa mwaka moja miwili, anaanza kutafuta michochoro ili aweze kujua. Na kesho kutwa, kwanza wacha kesho kutwa, kesho tuna uchaguzi ya madiwani na viongozi wenye kiti, ya wenye viti, na mwakani tuna uchaguzi mkubwa. Tukianza kuangalia kuwastafisha watu bila sababu ya msingi, basi tutakuwa hatupo kwenye usalama. Vile vile tunasikia kwamba watu wengine wanastajabu kuona kwamba kwa nini Mheshimiwa Masauni hajajiuzuru. Lakini ijulikane kwamba hata watoto manabii Wakristo wanaamini hivyo, Waislamu wanaamini hivyo. Walikuwa wakorofi, hawataki kumsikia baba yao ambaye alikuwa ni nabii. Lakini walipofanya uhalifu, kwani sisi tumeacha kuwatambua manabii kama ni manabii wa Mwenyezi Mungu? Sasa kama watoto wa nabii wanaweza wakafanya uhalifu, itakuwa mtu wa kawaida? Sasa tusiwe tunarukia kwa kutafuta tu sababu zetu binafsi, au labda hatumpendi, au sababu za siasa kumsulubu mtu ambaye hana makosa. Uchunguzi ikibaini kwamba hawa niliwataja IGP na waziri labda anatakiwa kuwajibika, baadaye hapo wataelewa wenyewe au mama atajua cha kufanya nini. Lakini tusiwe na haraka yoyote ya kuanza kutoa hukumu kabla hata uchunguzi haujafanyika. Mimi kwanza nataka nirudie kwamba nimefurahishwa na kamati imefurahishwa kuona kwamba tukio lilipotokea tu siku ya pili yake mama hakuchelewa, sidhani kwamba alikuwa nchini, lakini akatuma ujumbe kwamba uchunguzi ufanywe haraka sana. Kwa hiyo tunalipongeza na siamini kwamba mama atapenda eti kwa ajili ya kiti basi mtu fulani auawe. Sidhani, na kila mtu anajua, watu wapinzani wanavyojua roho ya mama kwamba anajaribu kuwa na haki kabisa. Lakini watu wengine nilivyosema kwamba labda wanatafuta njia ya kumchafua. Lakini ulivyosema kwamba ni polisi, na waomba polisi vile vile matukio yanapotokea basi na wao wawe wanakuwa wanaangalia kwa upana zaidi, wasiwe wanachukulia. Najua kazi ya polisi ni sawasawa na goalkeeper, lawama zote zinamwishia goalkeeper. Hata yule mchezaji wa mbele akikosa penalty lakini hasemwi, lakini mchezaji kipa akifungwa goli ya kizembe basi lawama zote zinaenda. Na polisi ni hivyo hivyo, wanapofanya vitu vyote hawalali usiku. Sidhani kwamba Wambura analala masaa zote hizo ambayo sisi tunalala, ili kuhakikisha kwamba sisi tunalala kwa usalama. Kwa hiyo kazi ya polisi sio kazi rahisi, watu wasio wanaiona kwamba ni kazi rahisi. Tunalala usiku kucha kwa ajili wao wako macho. Kwa hiyo ni waombe tu polisi waendelee, lakini wasiwe wanagazibika na maneno ya watu ambayo hawajui. Kuna siku nilisema basi tuache polisi wapumzike siku moja kwa masaa mawili, alafu tujue kwamba nani yuko sawa. Masaa mawili tu kwa mwaka, alafu tuone. Kwa hiyo lakini haina maana kwamba polisi naye wawe na vichwa. Naelewa kwamba wako mapolisi wengine wakorofi, sio kwamba hawapo, lakini naomba wale ambayo ni wastaarabu huwa wanawashawishi wale vikorofi kwamba kazi yetu ni kuwalinda mali na maisha za Watanzania.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.